Njia ya anga. Jeshi la wananchi linalopita chini litaongozwa na viongozi huko. Tuna majeshi mawili, tunataka tukaiteke Rwanda ile juu chini. Kwa juu, Master Gamondi ataondoka na wasaidizi wake wa benchi la ufundi na players juu kule. Alafu jeshi la ardhini huku viongozi wa Young Africans tutaungana na mashabiki wetu kusafiri kutoka nao hapa na mikoa jirani kuingia Kigali, Rwanda kwa ajili ya huo mchezo. Tumefanya tathmini yetu vizuri kabisa na tunaamini bila shaka yoyote ile sisi Yanga tunakwenda kuweka rekodi kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuwa timu ya kwanza kwenye mchezo wa ugenini ikasafirisha mashabiki wengi kweli kweli kwenda kwenye nchi jirani ambako tunacheza mchezo dhidi ya timu ya huko mwenyeji. Tutaweka rekodi hiyo na tutaweka rekodi ya kuujaza huo uwanja. Sisi Yanga wa Tanzania tunakwenda kuujaza mechi ya ugenini kwenye Champions League. Hii rekodi itaandikwa na hatuna mashaka hata kidogo. Na hapa niwaambie sasa wanachama na mashabiki wa Young Africans, wa kuiweka hii rekodi ni sisi wenyewe. Sisi tunatakiwa tutoke hapa Tanzania tukaivamie Kigali Rwanda, tukaipeperushe bendera ya Young Africans pale, tukajaze ule uwanja, Mwarabu ahisi kwamba alijichanganya. Na waamini sana mashabiki wa Young Africans, tunakwenda kuijaza Kigali na hii itakuwa historia. Mnaona.
Na hiyo itakuwa historia. Huyo ni Ali Kamwe na mpango huo wa mashabiki kwenda Kigali, Rwanda. Hapa na Kigali ni kama kilomita 1400 na 500 nafikiri, haiwezi kuzidi hapo.
Ukifika Kahama pale umepunguza kwa asilimia kubwa sana.
Na nimeona ratiba yao Kahama, wanaenda kulala pale, wanaamka asubuhi, wanawahi pale Rusumo mpakani, then wanavuka kutoka mpakani hadi Kigali ni kilomita zifike hata 200.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa tayari kule. Mimi mwenyewe natamani, mwenyewe nasema nitakuwa miongoni mwa watu ambao nitaenda kwa njia ya barabara.
Ulipaswa kwa nini kwa Algeria?
Kwani mimi ni legend?
Ile ya malegend ile.
Ile si ma legend.
Wewe jaribu kufuatilia.
Ile ma legend.
Jaribu kufuatilia waandishi waliosafiri.
Okay.
Ile ni ma legend.
Malegend huwa hawasafiri ovyo ovyo.
Na haijaanza hivi, ilianzia Tanga.
Yeah. Yeah. Ah.
We angalia mbali utajua haijaja hivi hivi.
Naona, yeah, so of course.
Sisi tutaenda zetu Kigali inshallah, Mungu akijalia, kwa njia ya ngine kwa dola huko ndo vidagaa utakuwa wengi huko.
Kigali wengine watakuwa wanaenda huko Ndola, wala hamna shida. Na Young Africa watapata watu kwa sababu mara ya kwanza ilitajwa huenda ikawa Morocco. Morocco naona watu wengi hawakushughulika nao kwa sababu ya umbali na jiografia, gharama zile ni kubwa, kwa sababu kwenda Morocco inakaribia dola 8,500 return 850 return ticket.
Kwanza gharama dola 800, 850 tiketi.
Sasa Kigali hapo naona itakuwa yeah.
Kwa ndege tu ni kama dola 400 na kitu, lakini kwa gari tu wametangaza 150,000.
Na kwa ndege, kwa gari itakuwa 150, laki na nusu.
Yes, kwa maana ya kwenda na kurudi, ukiweka na gharama zako hapo za kulala, kula nini, inakwenda sawa.
Na.
Mimi jana nilimsikia Shafi akutoa angalizo moja kwa moja, lakini kuna utaratibu wa timu ngeni na mashabiki wake.
Okay.
Si mkaenda wengi sana pale mkaambiwa tiketi zimeisha, sababu wenyeji wana uwezo wakaamua hivyo, wakawapa nafasi zenu, nyie
Hata yeah.
Yeah.
tiketi zenu labda ni let's say 10,000.
Yeah.
Alafu sisi tunabaki kama ni uwanja unachukua watu 40,000 au 30,000, hizi zingine ni za kwetu. Haijalishi tutaigiza au hatutaingiza mashabiki.
Au patabaki wazi.
Kwa hiyo sisi tukaenda tukaishia kwenye kuangalia kwenye TV tukiwa Rwanda.
Yeah.
Hilo nafikiri pia ni la kufuatilia, lakini naamini kwamba mashabiki ambao watakwenda wengi nafikiri wana nafasi ya kupata nafasi. Sidhani kama wataenda kukosa nafasi. Nakumbuka kwenye Europa msimu uliopita ule wa juzi, kuacha huu ulioisha, wale ilikuwa ni Frankfurt wale na Barcelona,
Yeah, Frankfurt na wamecheza na Glasgow Rangers. Wamecheza na Rangers.
kwenye mchezo wa nyuma yake nusu ilikuwa ni Barcelona nani waliotoa timu ya Hispania, wakaenda wakao mashabiki wao wengi kuliko wenyeji. Yaani wenyeji wenyewe wakaanza, timu ikaanza kumind, yani kuwalaumikia mashabiki wao kwamba waliuza tiketi kwa wageni kwa uwanja.
No, ilikuwa na Barcelona, walisusa ile.
Ilikuwa na
Barcelona waenda katika Europa na mashabiki wa Barcelona hawakupenda timu yao icheze Europa
Kwa hiyo wakawauzia wageni tiketi, wakajikuta wageni ni wengi kuliko wenyeji.
kuliko wenyeji. Na Barcelona walitolewa ile mechi.
Walitolewa. Kwa hiyo hata Yanga kama ambavyo wamesema kwamba wanaweza, hususan Rwanda, sisi tunaingiliana hata kwa lugha ya Kiswahili.
Lakini huko kuna utaratibu huu kweli huko. Kwa mfano hapo Taifa hapo. Sio wanauza tiketi zinapatikana wapi, zinapatikana wapi? Wanauza tu popo, mtu wote mwenye kubeba tiketi hapo nini?
Si ndio tunachosema, yani inawezekana isiwe hivyo, lakini kuweka limit ya mashabiki ya nini, kwa sababu unajua hizi tambo na wenyewe wanazifuatilia ujue.
Ama hizi taarifa unafikiri wanazifuatilia.
Yeah. Ama kama mashabiki wa Uingereza tu, timu yao taifa wanakwenda, maana tiketi anayo, sina tiketi anaenda, atajua huko.
Sema hatuwezi. Sema tutazidi watu 1000.
Tutakutana huko hata tukikosa nafasi.
Safari hizo watu 1000 wanaweza wakazidi.
Haya, watu 1000 gari 20 hizo.